Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mosi, nami naunga mkono taarifa ya kamati, lakini pili, ningeomba kwa kuanza niweze kupata progress kutoka kwa Waziri wa Fedha juu ya mustakabali wa miradi ya Shirika la Nyumba la Taifa, miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 245 ambayo ilikuwa inafanyika jimbo la Kawe, kwa mantiki ya kwamba mradi 711-1 wenye thamani ya shilingi bilioni 142 na mradi 711-2 wenye thamani ya shilingi bilioni 102. Mheshimiwa Spika, inafahamika kwamba mikataba hii iliingiwa mwaka 2017 ikitarajiwa miradi itakamilika mwaka 2019. Sasa tunavyozungumza, mikataba ilisitishwa mwaka 2017, iliingiwa kabla ya hapo kwa maelezo kwamba kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Sasa na kwa mujibu wa ile mikataba ya ujenzi wa haya maeneo mawili, project nzima zilitarajiwa kukamilika mwaka 2019. Sasa leo tuko mwaka 2020, miradi ya ujenzi wa nyumba imelala, lakini vile vile tunaambiwa kama miradi husika isipokamilika kwa mujibu wa matakwa ya mkataba, serikali itatakiwa kulipa wakandarasi kama hasara ama kukivunja ama kichumbia cha mkataba shilingi bilioni 99.9. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeambiwa sababu, Mheshimiwa Spika, tumeambiwa sababu ya hili zuio, na nilizungumza mwezi Januari mwaka huu, ni kwa sababu shirika la nyumba lilikuwa limefikia ukomo wake wa kukopa wa shilingi bilioni 300. Kwa ikatakiwa ipate idhini ya Wizara ya Fedha ili iweze kumaliza mikopo, kuongeza mkopo ili miradi husika iendelee, wizara ipate kipato kwa mantiki ya kwamba through NHC, Wizara ya Fedha ipate kipato through property tax na through mauzo ya nyumba. Sasa leo mwezi wa 6 mikataba 2019 ilitakiwa iishe, serikali italipa bilioni 100 za ziada kwa kuvunja mikataba. Mwezi wa kwanza waziri wa ardhi na waziri wa fedha walisema kuna vitu wana review kwenye mkataba. Sasa ni muhimu kwa kuzingatia wingi wa hii fedha, ni muhimu sana tuambiwe baada ya kureview mkataba sasa tunaendaje mbele. Hai make sense unazuia shirika lisikope hela alafu unakuja kutoa bilioni 100 bure. It doesn't make sense. Kwa ninaomba mheshimiwa, kwa sababu umesema hili ndio bunge letu la mwisho na huu mchakato ulianza kuanzia 2013 mpaka sasa, tuweze kuambiwa hali ikoje. Ukiacha bilioni 99.9, kuna bilioni 2.6 itabidi zirudishwe kwa Watanzania ambao walikuwa wameanza kulipia zile nyumba, kwa sababu ilikuwa ni prime area, prime project, kwa watu walikuwa tayari wameshawekeza fedha zao pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nilisema hilo nilianze nalo la kwanza ili niweze kupata maelezo mazuri, sababu mimi ni mbunge wa jimbo la Kawe wa mwaka wa 10 sasa. Ile project ilikuwa inabadilisha sio tu jimbo la Kawe, ilikuwa inabadilisha Dar es Salaam kwa kiwango kikubwa sana, lakini zaidi ingesaidia serikali kupata mapato. Kwa Tunaomba majibu yenye uhakika kwa kuzingatia tunamaliza muda wetu. La pili, Mheshimiwa Spika, swala la mifuko ya hifadhi. Mwezi wa kwanza nilisema hivi, CAG wanatoaga taarifa nzuri sana, lakini kuna wakati mwingine sisi hatukielezi kwa bayana kile ambacho CAG amekieleza, ili bunge likifanya maazimio lifanye maazimio yenye tija litakayoacha heshima ya bunge, lakini vizuri zaidi kulisaidia taifa. Nikiangalia taarifa ya kamati kuhusiana na mifuko na hususan PSSPF, wanazungumzia PSSPF, wanazungumzia swala la actuarial evaluation. Wakati tunatunga sheria mwaka 2018 kama sikosei, 18, wakati tunaunganisha ile mifuko, tulimuuliza Mheshimiwa Jenista Mhagama hapa kwamba tunajua mnaunganisha hii mifuko baada ya kukopa pesa za mifuko ambao ni michango ya wanachama, hamlipi ili kuficha kichochoro, mmeamua muunganishe hii mifuko ili kuficha aibu ya mfuko wa PSPF. Tuliwaambia hapa, Mheshimiwa Jenista akasema tunaunganisha, tumeshafanya actuarial evaluation, tunajua uwezo wa madeni, mzigo wa madeni na uwezo wa kulipa mafao. Mheshimiwa, kamati haijaeleza kabisa ilichozungumza trilioni 2.417. Mfuko wa hifadhi ya jamii ama mifuko ya hifadhi ya jamii kiujumla wake wanaidai trilioni 1.466. Mifuko ya hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma bilioni 731. Mfuko wa bima ya afya shilingi bilioni.
Mheshimiwa Spika.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.